Haikuandikwa.
Nyumba yangu itaitwa
Pole pole, pole pole. Nyumba ya nani?
nyumba yangu
Nyumba ya Yesu itaitwa nyumba gani?
itaitwa nyumba ya kuomba kwa mataifa yote,
Ndiyo. Mataifa yote watajenga nyumba ya Yesu, waifanye nyumba ya nini?
ya kuomba.
Huyu jamaa iko sawa. Nyumba yetu tunaijenga kwa mfano wa ile nyumba ambayo Yesu alisema nyumba yake itakuwa nyumba ya kuomba na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudilia andiko hii, atusikie jibu mzuri.
Narudilia kwa sikilivu mwema.
Utwende polepole.
Iko Marko 11.
Yesu ule mwiko anasema ndio mwenye sisi wote tunaabudu.
Marko 11:16. Wala kuacha mtu kuchukua chombo chochote katika hekalu.
Weka sawa.
Akafundisha akawaambia, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya kuomba
Akafundisha akaambia nini? Ndiyo. Nyumba ya Yesu itaitwa nyumba ya kuomba. Yaani akabafundisha kwanza ndani ya hekalu, akabaonesha kama hekalu yake ni ya mafundisho na maombi.
kwa mataifa yote?
Mataifa wote watie kwa mikono yenu. Na hawa mabwana ni mataifa. Na nyie mjenge nyumba kwa ajili ya maombi na mafundisho. Je, mitume mlikusanyika katika nyumba kwa ajili ya kuomba? Matendo ya Mitume 3:1, msomaji wangu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1.
Mtoto huyu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Weka sawa.
Haina shida kusoma.
Leta maneno.
Matendo ya Mitume 3:1.
Swali yangu tu ndio hamjibu yake. Twende haraka sasa.
Basi Petro na Yohane
Mwanze tu jifunza gisi mtanijibu. Niliwaonesha andiko yenye ndio swali yako jibu. Mwanze jifunza tu pole pole. Twende haraka.
walikuwa wakipanda pamoja kwenda hekalu saa ya kuomba
Saa ya kuomba walikuwa naenda wapi?
ndani ya hekalu.
Hekalu yenye tunajenga leo tunaijenga kwa ajili ya kuomba Mungu na kufundisha. Je, mitume mlifundisha katika hekalu na kusifu Mungu? Matendo ya Mitume 2:42.
2:42.
Huyu bwana anakosa tu elimu na vya kusema hapa. Twende haraka.
Kanisa la kwanza
Ndiyo kanisa la kwanza
walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume,
walikuwa wanadumu katika mafundisho ya mitume ndani ya hekalu.
walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na kuvunja mkate na kuomba.
Weka sawa. Ndiyo. Nyumba kwa nyumba. Ndiyo.
Basi woga ulikuwa kila 46 na siku kwa siku kwa nia moja
Luka 46. 46 inasema nini? Siku kwa siku kwa nia moja mitume
wa mitume waliingia hekaluni wakivunja mkate nyumba kwa nyumba na kupokea chakula chao kwa furaha na kwa moyo moja katika hekalu wakisifu Mungu,
wakafanya nini ndani ya hekalu? Ndiyo. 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 Walikuwa wanafanya nini ndani ya hekalu?
wakisifu Mungu,
Hekalu yenye tunafanyaka ni kwa ajili ya kufanya nini?
ya kusifu Mungu.
Kumsifu Mungu. Amejibiwa, hajajibiwa?
Amejibiwa.
Mwende mjifunze vizuri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya kwanza mulizima, mzime basi, zinazima. Ni hivi.